Kabisa. Na umezungumza kuhusiana kwamba wasanii wa bango wa kike wanapitia changamoto, ni zipi hizo?
Okay, si wangu peke yake, but wasanii wote wa kike kuna changamoto kwa sababu kwanza mtu labda kama vile nilivyosema kwanza kuwa mtu atakuwa ameimba kwa sababu yuko na sauti, lakini hajajua lengo lake la kufanya mziki ni nini.
Mhm. Ndio.
Sasa pengine ameimba lengo lake tu ni asikike, so anang'ang'ana kila siku kupeleka manyimbo kwa maredio. Mapresenta wengi ni wanaume, hata afadhali siku hizi kuna wanawake mapresenta. Mapresenta wengi ni wanaume. Wakiona mwimbaji wa kike wameona chakula, wameona chakula.
Mhm.
Lakini msanii wa kike wewe naye kwa akili zako finyu unafikiria labda nikijipeana ndo nitapata hiyo play nini, airplay, nitapata hiyo airplay.
Ehe, platform. Mhm.
Atacheza nyimbo zako leo, kesho, kesho kutwa mwenzako pia naye amekuja, basi mzuri hata kukushinda,
Mhm.
apeane asali kama vile wewe ulivyopeana, kesho zacheza hizo zake, wewe wachwa hapo
Na kulalamika.
unaangalia unalalamika. Alafu the moment umetumika na presenter fulani ama producer fulani, unakosa ile confidence.
Mhm. Mhm.
Wajua kama mwanamke, si kama wenzangu wako hivyo, but unakosa ile confidence.
Kweli.
Yani mtu utasimama naye mahali vipi? Yani kuna ka confidence fulani huwa unakosa, yani hata kama ni kwa mikutano ama nini, unaona una confidence kwa sababu pengine presenter fulani uko hapo anakujua, umepita naye, unaona hasa kuna yani uko free mpaka yani ushaona hasa ndo anaanza kuimba leo na inukunikia vizuri leo, kesho anakufa kimziki, kwa sababu labda ameenda studio hii akapita na huyo akapita na huyo akaenda kwa radio station hii akaenda nini hivi yani aka shortcut yani bila yeye mwenyewe kujituma.
Mhm. Mhm. Kweli. Mhm. Mhm. Mhm.
So anaenda kesho kutwa na haya hata kunini toka mbele za watu, unaona.
Mhm.
So inakuwa shida, lakini kama uko na msamo wako, afadhali kuchukua miaka 6, lakini ujijenge mwenyewe, ujijenge mwenyewe mpaka ufikie mahali unatoa story yako hivi, pia unatokwa na machozi.
Kabisa. Mhm.
Man, it's a long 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 long, lakini at least ni successful story, kwa sababu sasa at long last muziki unakuletea pesa. Lakini msanii wa kike ukijiweka ile mimi hivi nini hivi favor, upa favor na nani? Kipaji chako mwenyewe ndio kinakupatia favor, si mtu mwingine.
Kweli.
Hata presenter katae kucheza nyimbo yako ama hata presenter akakubanie, kuna siku atashinda na kukubania, maana mwenyewe umejijenga. Mimi siongei madharau ya nini, lakini mimi sijui mara ya mwisho kutumia presenter nyimbo yangu ni lini, na nyimbo zangu za cheza piu zote wanatafuta mwenyewe kwa nini zangu huko, kama ni mdundo wana download wenyewe huko, kwa sababu natoa vitu vizuri, unaona, natoa vitu vikali venye vina hit huko vinasikika, so ndo natafuta mwenyewe.
Mhm. Kweli. Mhm. Mhm. Ndio.
Mashabiki wangu wataiisha huko kwa kipindi chako, sio watakuitisha mpaka uchoke mwenyewe uone afadhali uitafute, maana usipoitafuta pia una lose mashabiki kwa kipindi chako, ucheze mwenyewe.
Kweli. Ndio.
So no need ya kuharakisha vitu kama msanii wa kike, no need of kutaka shortcut. Jitume tu, jitume, tengeneza tu kitu kizuri. Kwani ni nyimbo ngapi za Diamond huku Kenya za chezo?
Nyingi sana.
Diamond huwatumia hao mapresenta wetu, sio wanachukua huko kwa mitandao?
Hatumi. Ndio.
Basi hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu.
Mhm.
Lakini tukiweka eti mpaka nibebwe na fulani, mpaka sijui nifanye nini, utatumiwa kesho uachwe, anakuja mwenzako atumiwe naye hivyo hivyo.
Mhm. Mhm.
Lakini jiwekee tu mwenyewe, tengeneza mziki mzuri, jiattach na jamii. Jamii wenyewe watasumbua hao mapresenta huko, maana hao ndo wanasikiza maredio, mimi hata sisikizi, ama wewe msanii hata utakuwa husikizi, ni mara moja moja. Lakini hiyo jamii jiattach na wao, fanya vitu vya kuwapendeza wao.
Kabisa.
Hao ndo watasumbua hao mapresenta mpaka watafute hizo nyimbo, maana hawataki kulose ma clients wao pia hao.
Mhm.
Yeah. So mimi nawaambia tu hivyo dada zangu wadogo, maana wengi wa hapa Kilifi, wasanii wa kike hapa Kilifi wengi ni wadogo zangu tu, mimi ndo mama yao. Yeah. So nawaambia tu yani kama mama yao, yeah.
Wow.
Wajitume tu wenyewe, watarajie kuna shortcut. Hizo vitu atakazofanya, kama mtu amemuitisha sijui nini nini, hiyo ni kumridhisha watu kwa muda, yuko na malengo yake, akipata hata nyimbo zako, hata yeye kuzicheza tena hizo nyimbo zako, hata anaona haya.
Kweli.
So wajitume tu, wang'ang'ane, afadhali watu wasikujue kwa sasa, lakini kitambo ukija chomoka hivi boom, hakuna mtu angetaka yani kwa siku bila kusikiza nyimbo yako, lazima asikize.
Kabisa.
Yeah. Hata si kwa wanawake pekee yake, wanaume tu ni hivyo. Anataka nini tu, amepata 500, shika nicheze nyimbo yangu. Kesho kama huna,
Hachezi.
kesho kama huna hujamrambisha, hatacheza eh.
Hachezi. Ndio.
Atoke mwenzako aje na 1000 nzima apeane, wewe yako itaangaliwa.
Kweli.
Si pia wewe wafa kesho kimziki.
Kabisa.
Tuwape mapresenta vitu vizuri, watutafute hao wakitaka nyimbo, watafute hao, wasumbue hao wakitaka nyimbo zetu, lakini eti kuwapatia handout mapresenters nini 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 nini, ni kujiua,
Kabisa.
ni kujiua kimziki. Maana ukimzoesha kumrambisha, sio kama umrambishe acheze mziki wako. Na hata kama ni kumrambisha, mimi nimemrambisha, kaka Brayo amemrambisha, Manu amemrambisha, huyu amemrambisha, Chili Chili amemrambisha, atachezea nani? Haki ya nani?
Atangalia ambaye amemrambisha nyingi.
Anachukua hizo pesa zote kimfukoni. Na hata utasikiza kama nimecheza, nimecheza. So tuwafundishe hata mapresenter. Maana unaona kama presenter wetu tunawapa vichwa ngumu wenyewe. Lakini tuwafundishe tu mapresenter wetu kupenda vitu vizuri. Halafu sisi tufanye hizo vitu vizuri. Game shot.
Kabisa.